Naam, hujambo na karibu. Imetimia saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki katika stesheni yetu ya ICC Radio, stesheni nambari moja inaaminika na kusifika kwa utangazaji bora hapa nchini na kote ulimwenguni. Mimi ni Emmanuel Osiligi. Naam, karibu kwenye muhtasari wa habari. Serikali kuweka bilioni shilingi 200 katika miradi ya vijana. Mafuriko ya haribu mashamba na makazi mkoani Morogoro. Kwingineko, bei ya mafuta yapungua kwa asilimia 3 nchini Kenya. Hata hivyo, mitihani ya darasa la saba kufanyika Septemba mwaka huu. Naam, hujambo na karibu. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA imetangaza kushuka kwa bei ya mafuta ya petroli na dizeli kwa wastani wa asilimia 3 kutokana na kupungua kwa bei ya mafuta katika soko la dunia. Bei mpya zitaanza kutumika kuanzia kesho siku ya Alhamisi. Na kwingineko, zaidi ya familia 500 zimeachwa bila makazi kwa kufuatia mafuriko yaliyotokea katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia leo zimesababisha mto Mkondoa kufurika na kuharibu miundombinu pamoja na mashamba. Serikali imetuma timu ya uokoaji na msaada wa dharura katika eneo hilo. Serikali imetangaza mpango mpya kwa uwekezaji wa zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kuwezesha miradi ya vijana katika sekta za kilimo, teknolojia na ujasiriamali. Waziri wa Kazi na Ajira Mheshimiwa Daniel Mwakyembe amesema kuwa lengo ni kutoa fursa za ajira kwa vijana zaidi ya 300,000 nchini kote ifikapo mwaka 2026. Na kwingineko katika baraza la elimu ni kwamba baraza la mitihani la taifa limethibitisha kuwa mtihani ya darasa la saba itafanyika kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 Septemba mwaka huu, ambapo wazazi na walimu wametakiwa kuendelea kuwapa maandalizi ya kutosha wanafunzi kwa ajili ya mtihani huo wa kitaifa. Na kwingineko katika ulimwengu wa spoti ni kwamba klabu ya Simba SC imetangaza rasmi kumsajili mshambuliaji mpya Jean Kofi kutoka Ivory Coast kwa mkataba wa miaka 2. Kocha mkuu wa timu hiyo amesema mchezaji huyo anatarajiwa kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania Bara.